Kamanda wa polisi mkoani hapa SACP Isa Juma Suleiman aliyefika eneo la tukio kushuhudia ajali hiyo amesema imesababishwa na lori kukosa breki, ambapo dereva baada ya ajali hiyo amefaulu kukimbia.
Gari limekosa breki, wanasema limeacha upepo likakosa breki, baadaye likaacha mwelekeo na likaingia kwenye hii nyumba ya mwananchi. Bahati mwananchi alikuwa mbali, alikuwa na watu wengine, kwa hiyo hakuna maafa ya binadamu ya kuumia mwili au kufariki, lakini maafa au hasara ya mali ipo. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwanza kwa hilo. Alikuwa mama na tunaambiwa kwamba alikuwa mama na mtoto wake, na huyu mama amepata mshtuko, so kwamba madhara ya mchubuko au nini, kutokana na hii kasi ya ile gari na kugonga kwa ghafla na ile bam kubwa ile, akawa amepata mshtuko na amepelekwa hospitali na taarifa tulizonazo anaendelea vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya mashuhuda wa ajali wamesema lori hilo lilikuwa likitokea gereji mtaa wa Mnarani kabla ya kutokea ajali hiyo.
Niliposikia hii gari inatoka gereji, imetoka gereji ikawa inateremka hii barabara ya huku chini. Amefika maeneo katikati, yule dereva amefeli breki. Kwa hiyo akaona bora aingize hapa kuliko kuikatiza barabara, maana angeathiri watu wengi. Kwa alipojiami ndipo akaingia kwenye kona ya hii nyumba. Humo ndani kwa mahoji ambayo nimehoji, kuna mama na mtoto ambaye mama alikuwa chooni, aliposikia kishindo akaja kumtoa mwanawe mdogo.
Leo hili gari lilivyotokea huku juu, huyu dereva alikuwa anakimbia sana, sababu sinte mkoni tulivyomwona anakimbia, ametoka kule anakimbia pale panatuta kwenye mkwaju pale pale, ameruka katika kumgonga bodaboda ilivyoanza. Alipotaka kugonga bodaboda, anafika hapo tunaona gari linaingia huku na nyumba ikubomoleka.
Nikiripoti kutoka huu mtaa wa Magomeni, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, ni Modest Mohamed, ITV.
Kwenye msimu huu Super wa sikukuu, mchezo Super umepania kumwaga manoti, yani full full manoti kila siku. Yes, shinda shilingi milioni 1 kila siku saa 4 na dakika 50 kupitia ITV na Radio 1. Tunachotaka ni watu wengi washinde msimu huu wa sikukuu, hivyo basi watu watano watajishindia shilingi milioni 1 usiku wa leo. Kumbuka tiketi zote za mwezi huu zitaweza kujishindia jackpot kubwa ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo jackpot kubwa ya hadi shilingi milioni 50 itafanyika. Jaribu bahati yako sasa upate mkwanja wa sikukuu. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super. Mchezo Super. Msimu huu full manoti.